Sasa guys, hapa nataka kuonyesha namna ya kuseti hizi padi zetu za D3. Wale ambao wanatumia eFootball hizi zinaitwa D3, sawa? Kwa ukitaka kuiset ni rahisi sana. Cha kwanza kabisa hakikisha una hii application hapa. Hii inaitwa Shooting Plus. Ngoja nionyeshe hapa. Hii hapa Shooting Plus. Utapita Play Store, utaidownload. Sawa, inaitwa Shooting Plus. Hicho ndo cha kwanza. Cha pili, fungua game lako la eFootball. Unaona kama langu nimelifungua, nishafika hapa, sawa? Nishalifungua. Cha tatu, cha kwanza ni udownload application, cha pili fungua game lako la eFootball. Cha tatu, njoo kwenye Bluetooth, sawa? Connect pad yako, utaisearch hapa kama new device, utaiona hapo inaitwa D3. Utaiconnect. Yangu hii hapa nishaiconnect, sawa? Ushai connect, hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne, fungua ile application tule download hii Shooting Plus hii hapa. Ushai download, unaona hapa ilipoandikwa check. Hizi zilizoko open za kijani hizi nyingi zitakuwa ziko rangi ya nyekundu kwamba zitakuhitaji uzi open. Kwa hiyo utazi open, sawa? Ukishazi open zote kama hivi zikawa za kijani kama za kwanza, utarudi nyuma.
Oa tajiri Stona.
Niambie,
Unafanyaje tajiri?
ukipata mzigo wa Shekilango nishtue.
Haya.
Haya, kwa hiyo hapa itasoma connected kama ya kwangu. Sawa, ukishamaliza, ukisharuhusu vyote, hiki kinani kitatokea hapa. Sawa? Hiki ndo tunatumia kuseti pad. Ukimaliza fungua game lako, rudi kwenye game. Ukishaingia kwenye game, njoo ingia hii sehemu ya academy, sawa? Academy hapa, maana sitakuwa iko hapa kwenye home. Njoo hapa sehemu ya academy. Ukishaingia sehemu ya academy, njoo training. Sawa? Hii sehemu ya training. Utaingia hapa gym, free training, hapa utachagua yote. Attacking practice au practice match. Tuingie tu attacking practice, sawa? Kwa hiyo utaifungua. Ukihitaji pia hizi gaming gloves tunakuwa nazo pia. Tunazo hizi na zile za vidole vitano, tunazo finger sleeves pia, sawa? Tunazo joystick pia tunakuwa nazo, sawa? Ziko aina mbalimbali. Simu inapata moto, tunazo kula za kupoza simu pia, sawa? Tuendelee. Shafunguka game letu. Hii button hapa ndo button ya start. Alafu pad yako hakikisha imewekea namba 1, sawa? Utabonyeza hii start button hapa. Ukishabonyeza italeta kama hivi. Kishaleta kama hivi, njoo hapa sehemu pameandikwa new. Sawa? Paguse hapa taratibu, yes. Ukishabonyeza hapa new, tunaanza sasa. Direction tutatumia hii log ya kushoto. Ukiona L inamaanisha ni left. Ukiona R ni right, sawa? Kwa L ni left. Hii ndio left analog, log yetu ya kushoto tutaitumia kama direction. Alafu utachukua hii L3 hapa. L3 utaiweka hapa. Sawa? Hii ndio L. Umeona log ya kushoto, left analog, sawa? Alafu L3 ni hii ukipress chini, ukibonyeza chini ndo L3, sawa? Kwa hiyo tumemaliza hapo. Tunakuja kwenye pass. Pass tunajua kama kawaida tunapigaga button hii. Kule kwenye button za pad za kawaida inakuwa ni X, lakini huku ni A. Kwa hiyo chukua A utaiweka kwenye pass, sawa? Hapa hapa kwenye pass ndio huwa hii eFootball wanasema sehemu ya pass hapo hapo ndo tunafanya kama switch button, si ndio? Ila switch button kwenye PS huwa tunatumia hii hapa L1 ambayo kwa huku inaitwa ni LT, not LB, LB. Kwa hiyo utachukua LB utaiweka hapa, sawa? Hii hapa LB ambayo LB ndo hii hapa, hii ya juu. Hii ndo ya kubadilisha namba hii. Hii hapa nadhani imeonekana LB au L1. Sawa? Tunakuja kwenye dash. Sawa? Dash ni kukimbia. Kukimbia tunatumiaga R1, ila huku inaitwa RB. Sawa? Tunaiweka hapa RB. Sawa? Sheka RB, ila eFootball yenyewe wanasema button ya dash ndo dash na ndo dash and press, kwamba hii ndo ya nani, ndo ya kukimbia na ya kukabia. Kwa hiyo ina maana hii button hapa hii itabeba majukumu yote ya kukimbia na ya kukaba. Hii hapa hii, sawa, ambayo ni RB, kwa padi za kawaida tunaita R1. Kwa hiyo itabeba majukumu yote ya hii button hapa na hadi skills.
Sema sasa kwenye skills tutaiongezea na hii logo hapa ambayo ni R, kwamba logo ya kulia ndio maana inaitwa R, right. Sawa. Tunakuja kwenye shoot. Kushoot huwa tunashutigi na batani hapa, sawa, ambayo kwenye pali za kawaida inaandikwaga ni box, ila huku ni X, ila kubwa ni batani ile ile, sawa. Kwa hiyo hii X tutaichukua tutaiweka kwenye shoot, sawa. Ila eFootball wenyewe wanasemaje? Wanasema hii button ya shoot ndo inatumika kama button ya shoot, wakati ukiwa unakaba ndo button ya clear na tackling. Kwa hiyo button ndo tumeiweka hapa. Kwa hiyo itabeba majukumu yote, itabeba majukumu ya kushoot ukiwa unashambulia, ukiwa unakaba itabeba majukumu ya kufanya tackling ile ya kuslide, na pia majukumu ya kuclear. Kwa hiyo itafanya majukumu yote, sawa guys. Naendelea, twende Y. Y ndo triangle kwenye pali za kawaida ambao ndo through ya kupiga ile penetration pass through. Kwa hiyo tutachukua Y tutaweka hapa, sawa. Ila tunakuja sasa eFootball wenyewe wanasemaje? eFootball wanasema hii button ya through hapa, hii ndio ukiwa unashambulia ndo through, na ukiwa unakaba ndo match up. Kwa hiyo ina maana sababu button ndo tumeiweka hapa, itabeba majukumu yote ya through. Kwa hiyo itakuwa ndo through, ukiwa unakaba hii ndo match up. Hapo nadhani tumeelewana guys, sawa. Ukimaliza hapo tunakuja IB. Sasa IB nitakuwekea ile ukiwa una nanili naiweka hapa kwenye through kwamba iwe ni ile through kwenda juu, sawa guys, itakuwa ni ile through kwenda juu, sawa, ambao ni ile umeslide through kwenda juu. Kwa hiyo itakuwa inapiga yale mapasi ya juu, sawa. Na ukiwa unakaba ina maana ukibonyeza hii B italeta beki wawili, two defenders. Kwa hiyo twende B. Sasa B, kwa sababu option ya B ni option ya kuslide kwamba inatoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Tunaibonyeza hii B, tutakuja hapa sliding screen function, tutajaza mstari then tutafinish. Sawa, kwamba kuwe na pointi na nani mbili, tunaigawanya kwamba B ni lazima inakuwa ina pointi mbili. Pointi ya kwanza ni hapa kwenye B1 tupoweka kwenye through, pointi ya pili itakuwa ni juu ambapo itakuwa zinakaa wote kwenye mstari mmoja, B1 na B2 ziko mstari mmoja. Kwa hiyo ina maana gani? Ukibonyeza hii B, simu itatafsiri kwamba wewe umeslide kidogo kutoka kwenye B1 kwenda B2, ambao B1 ipo kwenye through. Kwa hiyo itatafsiri umeslide kutoka hapa kwenye through kuja juu. Kwa hiyo atapiga yale mapasi ya juu, sawa. Hata kama ni cross atapiga cross, sawa. Naona simu yangu inaita, twende faster. Sawa, kwenye kuzungusha nagusa hapa, button zitarudi. Sawa, kwenye kuzungusha tuna hizi button naziingiza uwanjani guys, sijaziweka kokote, naziingiza tu uwanjani. Sawa guys, naziingiza tu uwanjani. Simu yangu inaita, naomba nimalize mapema. Haya, hapa hii button ya kustopisha tutaweka hii direction ya juu hapa. Sawa, sija kama ni mtu anataka kuja dukani itakuwa. Haya, hiyo nimeweka hapo. Alafu hii ya kurudi nyuma ambao ndo hii, hii itakuwa back, hii itakuwa next. Sawa, kwa hii itakuwa back. Sawa, hii ya kwenda mbele itakuwa next na kaga mitaa ya hapa. Sawa guys. Haya, twende kuzungusha. Kuzungusha ni R2, sawa. Sasa hii R2 kutofauti utakuwa ni nini? R2 nayo tutaigawanya kwa sababu option yake ni ya kuslide, sawa. Tutaigawanya kuwe na RT1 na RT2. Sasa hii RT1 tutaweka hapa kwenye shoot. RT2 tunajua una kuzungusha una slide shoot kuja chini. Sawa. Sasa huku tofauti itakuwa wapi? Kuzungusha utapiga tu R2 peke yake, hautopiga combination ya shoot na R2, utapiga tu hii peke yake atazungusha, sawa. Alafu L2 ni hii huku, naenda faster kidogo na mtu ananipigia hapa. L2 ni hii huku chini. Hii itakuwa ni kwa ajili ya power shots. Kwa hiyo nayo utaigawanya hivyo, utaibonyeza, utaingia hapa sliding screen function, uta nani ujaza huo mstari hapo. Kwa hiyo L2 itakuwa hapa, LT1 itakaa kwenye shoot, sawa. LT2 itakaa kushoto kwake, mstari mmoja, sawa. Ukimaliza hapo sasa, hizi uzuri wa hizi zina batani zimeongezeka. Kuna hizi batani nyingine huku chini, umeona huku ndo M1 na M2. M1 inakaa kushoto, M2 inakaa kulia, sawa. Kwa hiyo tutachofanya nini? Kwa sababu tuna option ya button M1 na tani yake ya kumtoa kipa, sawa. Kwa hiyo naigawanya nayo kipa, tunajua tuna slide through kuja chini, sawa, mstari mmoja. Kwa hiyo M1 Hii huku chini, hii iliyoko mkono wa kushoto, sijui kama inaonekana vizuri. Hii hapa M1, hii itakuwa ni ya kumtoa kipa. Alafu M2 naiweka ya kuchop. Hii M2 inakaa kulia, M1 kushoto, M2 kulia, sawa. M2 hii hapa. Kwa hiyo nitachukua hii M1 ya namba 1, M2 namba 1 nitaweka kwenye shoot, sawa. M2 namba 2 nitaiweka kwa juu yake. Kwa hiyo maana ukipiga M2 mchezaji wako atakuwa ana chop, ana chop, sawa. Kwa hadi hapa hisi tumemaliza. Kwa wale wa padi za kawaida, huo hii huaga na wawekeaga ya kumtoa kipa. Kwa hiyo nayo unaweza tu nikaiweka hapa. Kama mtu ulizoea kutumia zile padi za kawaida kama V8 X3, nayo utaitumia tu vile vile. Sawa guys. Kwa hiyo hadi hapa nimemaliza, nitasave. Kama nataka niandike efootball D3, yani niandike D3 efootball. Sawa, efootball. Yes, kwa nitaandika efootball D3. Sawa, ila next video nitatengeneza video nyingine ya kushare hizi setting. Kwa hiyo hadi hapa guys, things are okay. Na I'm making my pass here. Kwa hapa napiga pass, nadhani unaona. No, sorry, kuna kitu nimeikosea. Kasi hapa. Kama nichokosea ni padi tu yenyewe imeleta kamushkeli kidogo. Ja, turudie kusave D3 efootball, then ta finish. Sawa, pige pass. Yes, umeona hapo pass inapiga. Sawa, napiga pass tena. Sawa, nageuka hii hapa, nadhani unaona inaenda fresh. Sawa, napiga through pass, through pass. Yes, hii hapa narudi. Sawa, nadhani unaona hapo kila kitu kiko fresh. Sawa, kuja nigeuke nipige power shot. Power shot ni ya huku chini. Kwa hapa fresh.